Season ya pili ya robo mwaka,
In this second season of the quarter of the year, maybe that the world may get into problems in some nations,
inawezekana ulimwengu ukarudi kwenye shida, baadhi ya nchi kwenye tatizo la vifo tena, lakini itakuwa ni maeneo maeneo, sio dunia nzima.
in the problems of death again, in certain places and not the whole world, in certain places
Itakuwa ni baadhi ya maeneo, baadhi ya nchi.
and some nations. There's a certain disease.
Itakuwa ni majina yanafananishwa na hayo ugonjwa uliopita, lakini wenyewe utakuwa ni kwa muda mfupi mtu anaondoka, lakini baadhi ya maeneo,
It will be like the past disease, but it will be in a short time one lives. But in some places,
baadhi ya maeneo.
in some places,
Na Mungu akaniambia nionye sana zile nchi zinazotaka itawaka kwenye hizo nchi, na badala yake wale wanaowaingiza
there is the anger of the Lord that will light in those nations. They put the people into death.
wakashangaa wao ndo wanaondoka.
They're the ones that will go.
Kuombea vita. Sasa sio nchi mbili kama ilivyokuwa mwaka ya kwanza, inaweza zikaungana zikaanza kuambukizana vita, na hiyo vita tusipoistopisha, tusipoizuia, inaweza ikaendelea kuenea, yani ikawa kama mzaa tu, mtu anafurahia na huyu anamsaidia, huyu anamsaidia, mwisho wa siku ukakuta imekuwa vita ya ulimwengu mzima.
They may impart to each other war. If we don't stop that war, it may continue. It may be like a joke. At the end of the day, you find the world war.
Kwa hiyo season hii ya pili
So in this second season, we're supposed to pray
tunatakiwa kuombea usuluhisho wa kidiplomasia
diplomatic solution
katika hizo nchi ambazo zimekuwa kwenye vita.
in those nations that were in war.
Lazima itokee kwenye season hii ya pili usuluhisho wa kidiplomasia.
It must happen in this second season, diplomatic solution.
Lazima itokee ufumbuzi kwenye season hii ya pili.
Solution must be found in this second season.
Sababu usipotokea ufumbuzi kwenye season hii ya pili, kuna nchi zitaanza kuchukua yale maspiriti ya uuaji na vita yataanza kuenea kwenye nchi zingine.
If the solution does not happen this second season, the nations that will take the spirits of war and murder and impart it to other nations.
Lakini nimeona ishara Mungu atafanya jambo.
But I saw a sign that God will do something, that God will intervene and peace will happen.
Mungu ataenda kuingilia kati na itatokea amani. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mengi.
Give your applause to the Lord.
Haleluya.